Ya leo. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa wito kwa wanawake wajasiriamali nchini kusajili na kurasimisha vikundi na kampuni zao za kibiashara ili ziweze kufahamika na kulipa kodi ama ushuru aina gani wanatakiwa kulipa. Makamu wa Rais Mama Samia ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa kongamano la pili la wajasiriamali wanawake, ambapo pia amewataka wakasomesha watoto wao wa kike ili kumkomboa mwanamke kiuchumi. Tuungane na taarifa ya Evelyn Francis inayosomwa na Khalid Gangana.
Sasa nitamke rasmi kwamba kongamano hili la wanawake wajasiriamali nimelifungua rasmi.
Jijini Dar es Salaam ambapo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan anafungua rasmi kongamano la pili la wajasiriamali wanawake nchini lililoandaliwa na taasisi ya wanawake wajasiriamali Tanzania VOWET. Katika hotuba yake, makamu wa rais amegusia suala la kodi kwa wanawake hawa wajasiriamali na kuwashauri nini kifanyike ili waweze kufanya biashara zao kwa urahisi.
Biashara lazima itambulike kisheria ili iweze kulindwa na kusaidiwa na iweze kufaidi fursa zilizopo kupitia mabadiliko ya mifumo yanayoendelea kufanywa na serikali. Sasa hivi serikali tumesema na tuliahidi kurasimisha biashara kama nilivyosema mwanzo, lakini tunaona pirika pirika za BRELA katika kuanza shughuli hii ya kurasimisha biashara. Na waomba sana, changamkieni. Changamkieni kusajiliwa, changamkieni kurasimisha biashara zenu. Mtakaporasimisha, yale yanayotokea sasa hivi, changamoto za kufanyiwa kodi miaka tele nyuma, changamoto za kukosa tax clearance zitakuwa hazipo.
Awali akimkaribisha makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa taasisi ya VOWET Maida Waziri ameiomba serikali kukusanya kodi kwa wakati.
Mama wa mama wote hawa wako tayari kurasimisha biashara zao na kulipa kodi kama utaratibu unavyotaka, lakini wakibebeshwa mzigo wa nyuma ni ngumu sana kuweza kuendelea kwa faida yetu na pia kuchangia pato la serikali. Wataishia hapa na kuhangaika sana.
Nao baadhi ya wajasiriamali wameeleza matumaini yao ya kibiashara baada ya kufunguliwa rasmi kwa kongamano hilo, huku mwakilishi wa kampuni ya Vodacom ambao ndio wadhamini wa kongamano hilo akisema kuwa wataendelea kuwasaidia wanawake nchini.
Tumepata nafasi ya kumweleza changamoto za biashara tunazokutana nazo sisi kama kina mama, na umesikia mwenyewe amesema anazichukua changamoto zile na kwenda kuzifanyia kazi, mambo mengine ameyajibu hapa hapa. Kwa hiyo kwetu sisi ni ushindi.
Matumaini yetu kwamba tutapata nani, baada ya shule kujengwa tutapata elimu ambayo itatusaidia sisi wajasiriamali wadogo na tufikie hatua kubwa.
Tunaendeleza uhusiano wetu Vodacom Tanzania Foundation katika kuonekana tuko mstari wa mbele kabisa tukiwaunga mkono groups tofauti tofauti zenye nia na dira ambayo inafanana na ile ya kwetu.
Lengo la taasisi ya Sauti ya Wanawake Wajasiriamali VOWET ni kujenga shule ya wajasiriamali ambapo makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kusaidia katika kufanikisha ujenzi huo. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.